Ajabu hino ajabu ya nyangumi kufa maji, waliokuwa mutribu wameshauhama mji na waliokuwa mabubu wamekuwa wanenaji. Si maneno yangu, ni maneno ya marehemu Ken Waliula Walibora. Mungu amlaze pema. Karibu katika Chanja na Sema Box, tuko Baraza Media Lab Mombasa. Maskini wa pesa, tajiri wa maneno, Malenga001. Siku ya leo tuko naye acting journalist 2022 Kalasha Award nominee, best lead actress Aisha Mwajumlah. Karibu Aisha.
Na 2023 pia.
2023 pia.
Yes, I was nominated twice.
Congratulations.
Asante, asante.
Sio rahisi. Na sio wengi ambao wanaweza kusema kwanza most recent 2022, 2023, na kutoka pia tukufahamu the acting journalist, kama mtu akufahamu kwenye journalism anakufahamu kwenye acting.
Yes.
Siri ni nini?
Mi huwa nikisema hivi naamba una misimamo mikali.
Aha. Wewe unaambia watu nini?
Siri ni discipline.
Mm.
Siri ni discipline. Manake sanaa si rahisi.
Yeah.
Sanaa is one of the toughest professions. Watu hawajui kwa sababu mambo mengi ambayo watazamaji wanaona ni ishakuwa refined, ishafutwa futwa, ishasafishwa, especially screen.
Mm. Yeah. Especially screen.
Hata stage play.
Hata stage pia. Mm.
Ukija ukiona ama hata wewe ukiwa perform as a poet, hawajui umerehearse vipi, ulianza kuandika, uliandikiwa, umeproduce mwenyewe, uliproduciwa.
As a poet. Yeah.
So hivi vitu vyote ambavyo vaja vyafanya ile kitu ama the final product inaonekana kuwa nzuri ni discipline. Hata wewe mwenyewe you will agree as an artist ni discipline.
Kabisa, I agree, na hususan hiyo kwamba watu wanachokiona ni percentage ndogo sana.
Yeah.
Nafikiri wasanii ndo tunatumia sana ile analogy ya kwamba you give us 10 minutes to cut a tree, we'll use 7 minutes to sharpen the axe.
Yes. Kabisa.
3 minutes mti uko chini. Indiscipline ishai kukucost mahali?
Bado. I am not in discipline.
Wajua paka uamue mi I'll forever be disciplined. Pengine ama ushawahi kuona?
Nishawahi kuona na probably sio kunicost kwa kuwa nimekosa kazi, lakini relationships ambazo ziko na wasanii wenzangu probably na maproducers, nimeona kwamba discipline inasaidia kutengeza hizo relationships na kuzimaintain, kwa sababu field yetu haitakwambia, nitakudanganya nikikwambia ati ukishatengeza relationship basi iko hapo kudumu.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Kwanza ukifanya mchezo, hiyo project ikiisha na hiyo relationship imeisha. Kwa hivyo mpaka uwe una hiyo ari ama una huo moyo wa kuwa mimi nataka kuendeleza haya mahusiano ili kazi iendelee pia.
Mm. Yeah.
Yeah.
Nafikiri ni muhimu na nitaendelea hapo hapo. Waendeleza vipi mahusiano na producer professionally? Because wengi wamekuwa into those traps.
Professionally.
Baadaye mtu aje kulalamika, mliniona kwenye kipindi 1 2 3, lakini kumbe nilikuwa na pitia 1 2 3.
Ah, that is a very good question. Kwa sababu hata saizi nikifikiria hapo nyuma kidogo, unaona kuwa mimi my relationships na maproducers wangu, so far nimefanya kazi na maproducer wangapi?
Wengi sana.
Nitasema wale ambao yani kazi imekuwa ndefu ni wengi, but wale ambao kazi imekuwa ndefu ni kama watatu.
Yes. Eh. Mm.
Na nitakwambia mpaka leo akifanya kazi yake, sikujua pengine ndio hayo ya kuwa huwezi jua pre-production imekuwaje, lakini eventually unaona kazi imetokea kwenye TV, on stage na support.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
That is how you maintain the relationship.
Mm.
Una support, na pengine nikijua kama kuna set ina happen mahali inaendelea, naweza pitia tu kusalimia, na ukifika wewe ulikuwa umeenda pengine kumsalimia yule producer na kumwambia nasikia you are doing this moja mbili tatu, lakini yapata ile nguvu ya kuwa msanii wangu ankuja.
Yeah.
So pia ina kama una motivate wale ambao wako set ama wale ambao wako rehearsals.
Mm.
Kwa hivyo mimi ku maintain relationships professionally ni kusupport kazi za wale watu ambao nimefanya nao kazi, hata kama mimi siko, hata kama siko, kwa sababu hapo ndo kuna changamoto.
Hata kama hauko.
Fanya kazi yake, hakuniita basi.
Mm. Mm.
Na casting twazijua.
Yeah.
There's so much that goes behind casting. Sasa kama role haikukufa, ufanyweje, Aisha Mwajumlah?
Mm.
Uvalishwe uniform urudi primary, eh?
Huwezi.
Au uvalishwe shikamoo bibi uwe nyanya kinyanya, uwezi. Kwa hivyo hivi vitu ni uelewe, na pia riski kama si yako si yako.
Kama bibi. Mm. Mm.
So hiyo kujua hilo na kuhakikisha kuwa hii kazi imetokea safi, kazi nzuri by the way.
Yeah.
Pia by the way nimeona, lakini naona moja mbili tatu weza kuimprove kidogo. Ah, poa poa, asante, asante sana.
So pia wapeana feedback.
Basi nakutumia preview utashare, ama nakutumia basi picha mbili tatu ama hata usipotumiwa, kwani si ziko social media, mi na screenshot na post.
Ziko social media. Mm.
Yeah, I think that is how nimemanage kumaintain hizo relationships.
Whether uko, whether hauko.
Ama siko tena, whether siko in a way that nilienda audition.
Whether ya kuhusu. Mm. Yeah.
Na pia utapata mtu, mi si nishafanya kazi naye, kwani mpaka niende audition? Siendi auditions, nitakuja nikose part na mwisho wa siku bado ile project ni yetu.
Mm. So mpaka leo bado uenda auditions.
Naenda, sizipendi lakini naenda.
Whether wajua producer hauzipendi.
Ah, sizipendi, sipendi auditions kama vile sipendi mitihani.
Mm.
Kuwekwa on the spotlight to prove myself, I normally feel ni kama hiyo spotlight siwezi, sio kuwa ati siwezi kujiprove, but ile tu kuwekwa hapo kwa spotlight, okay, now audition waijua, aya, alafu act peke yako, huyu wa mime, huyu wa mime, sizipendi lakini naenda.
Yeah. Mm, that pressure. Eh. Eh. Ushawahi kuhisi, kwa sababu umesema kuna watu role haim suit lakini amelalamika. But personally pia experience yako auditions, ushai kuhisi umeonewa ama ushai kuona mtu ameonewa?
Yeah, mimi mwenyewe nishai feel, sitakwambia project gani, manake na maintain relationship professionally.
Relationship professionally.
Manake nitaonaje nimeonewa after kuona ile project kwa screen, and then I'm like, seriously, hata wewe mwenyewe wajua I would have done better, lakini haikuwa riski, ni sawa, next time.
Mm. Oh. Yeah. Mm.
Yeah.
Do you confront them ama?
Confront, no, I don't think so. Kitu ambacho kitanifanya ni kuconfront ni umeniambia njoo, kuna hii part, hemu jaribu.
Mm.
Nimefanya, ukamaliza, alafu wasikia kimya. Ile kimya sasa, if you're not communicating.
Yeah.
Na hiyo sio kuwa tena kuconfront to talk you off, but na kuconfront pia mimi na maintain your relationship na respect ambayo iko nayo mimi na wewe, ili next time ujue kuwa I understand kama role si yangu si yangu, but communicate, bro.
No. Yeah. Mm.
Ama
So you just follow up kujua.
yeah, mi kufollow up, manake most of the producers, yani sio kuwa ati ni watu nawatafuta, ni watu ambao nikiinua simu tutazungumza one on one.
Mm. Yeah. They're a phone call away.
Ndio maana sielewi kwa nini wewe haufeel the same way that, ah, huyu si ni Aisha, ona hii role imekuwa tricky, fanya hivi, wacha ipite, kuna kazi zaja, inshallah tutaendelea.
Mm.
As simple as that.
Mm.
And this is also to the producers, please do that, especially kama ni msanii ambaye hamusumbuani, hamupelekani mbio.
Yeah. Mm.
If it happens, kuweni wawazi, yaeleweka.
Wawazi.
Mi nishapeana talks about casting, so huwa I get it.
Mm. Yeah.
Yeah, I understand. Yeah.
Okay. Muhimu sana wawe wawazi. Pengine saa ingine wako guilty, Aisha ni mtu wangu na haijatokea, but if it's professional of course yaelewa, sababu yeye amekuja hapo sio kwa sababu ya kujua, amekuja hapo kutafuta kazi.
Exactly. Exactly.
So pia wao wakiiweka professionally yaeleweka.
Yeah, makes sense. Yeah, makes sense.
Acting siku hizi kutoka mtaani ni urembo zaidi than the skill.
Ubawezi kazi zetu, yani ukisema kipindi fulani chajulikana ni cha mtu fulani. Oya, siko hapa kupiga watu magongo, lakini mimi kitu ambacho kiko ndani ndani yangu ni industry ikue, ipanuke na iweko na iweko.
Kabisa. Mm. Yeah. Mm. Aha. Iweko. Aha.
Manake from the look of things naona kuna challenges nyingi ambazo tunaziface as an industry, so tusipokuwa makini kuna vitu tutapoteza.
Mm.
Vitu ambavyo viko very substantial.
Yeah.
Ndio maana nazungumza hivi.
Yeah.
Yeah. Sanaa, wale kuna tofauti. Kuna tofauti kubwa sana ya sanaa na kiki.
Mm. Uh-huh.
Tofauti kubwa sana.
Mm.
Sawa, kuna uwezekano kuwa ile kazi ambayo umeifanya mpaka uipigie kelele. Wenyewe wanasema ati there's no bad PR.
Mm. There's no bad publicity.
Iko, iko, iko. Kwa sababu mwisho wa siku una maintain followers wa aina gani?
Yeah.
Una maintain audience ya aina gani? Na una maintain mafans ambao wale ambao watu wanawaita mafans, that is your society.
Mm. Yeah.
As an artist, that is your clique, that is your society.
Mm.
Kwa sababu gani? Kazi yote utakaoifanya wao wataifuata. Tena kuna wengine blindly hawatauliza nini wala nini.
Yeah. Mm. Bora ni Aisha.
Yes. So unataka kupeana ujumbe gani?
Yeah.
Ndio pale nasema sasa yawezekana hii kazi ulioifanya yahitaji uipigie kelele, lakini waipiga kelele vipi?
Mm.
Na nasema tofauti ya kiki na sanaa ni hiyo kuwa wewe uko set, wa shoot na mwenzako.
Yeah. Mm.
Mimi sivai hiyo, mimi sipaki hiyo, mimi bila hii sifanyi. Mimi kama Aisha niko na standards, yes, nitakwambia, but not when we are on set.
Mm. Mhm. Okay.
Aisha, si next ino nenda ukashoot. Nakwambia, ah, mbona hapajatandikwa red carpet? Sitembei.
Mm.
Kama ilikuwa ile red carpet nahitaji kweli, ningekutafuta pale ukiniita kwa ile kazi.
Yeah.
Nahitaji red carpet hapa, iko. Kama haipatikani uta compromise vipi?
Mm.
Ili nikishafika set, ule wakati, ule muda na zile resources zote ambazo ziko pale,
Zimewekwa.
yani it does not make any sense kuzi waste. Sasa ndo hapo, oh, mimi bila wigi inchi 12, mimi bila lashes, mimi kucha.
Yeah. Mm.
Ndio hiyo nasema ya kiki yatusumbua na itatucost.
Mm.
Manake wewe wapiga kelele hivyo, wampeleka mbio producer hivyo, atafutane atafutane kwa sababu lazima mushoot mushoot, alafu performance yako
Iko chini.
wafanya nini?
Mm.
You know? Yeah. So tujiangalie.
Wow. Kwa hivyo huku kwa sets behind the scenes kunatokea mambo mengi sana.
Wewe hujawahi kuwa set? Haujawahi kuwa set? Kuna mambo. Kuna mambo.
Nishakuwa japo si nyingi sana.
Wewe uliza wao ma producers, ita producers wawili watatu wasikie we
Waje pia wao waseme.
utawahurumia.
Mm.
Utawahurumia.
Do you have someone that manages your brand and your image? Sababu kama si screen, si stage, si community work, si rahisi tukuone.
No, I don't have someone who manages my brand. Mi niko mwenyewe tu.
Mhm. Mhm.
Na nafikiri pengine ni deliberate hiyo kuwa kama si kazi.
Mhm. Mm.
Mimi
48 Laws of Power, you create value through scarcity.
bas. Alafu huwa nikiambia watu mimi ni introvert, wanakataa.
Mm. Hawaamini.
Tena watu, nikisema watu ni wasanii wenzangu ambao nimefanya nao kazi, kwa sababu wameniona set, wameniona kwanza wale ambao nafanya nao stage play.
Umefanya nao kazi. Mm.
They don't believe me kabisa. Leni amesema urongo. Hivi, you are lying. Ati wewe ni introvert. Steph, ati wewe yasema ni introvert. So kama vile nilivyosema, mimi as an artist, my community is there because of my art.
Mm.
And that is what I will involve them with. My art.
Ah.
Yeah, that was deliberate, I think.
Kama haiwahusu siwaonyeshi na siwaambii.
Aiwa, yeah. Na vile haiwahusu hamuijui, haiwakati haipunguzi chochote. Kwa hivyo, na nashukuru, pia nishukuru sana kuwa kazi si, yani sipotei sana.
Mm. Yes.
Sasa nafikiri pia napata hiyo leeway ya kuwa sitanyamaza sana.
Mm.
Kuna wakati lakini nilipotea kama miaka 2. Sijui kama ulirealize.
Mhm. 2 years. That was the longest tushawahi kupotea.
2. That was the longest after Pete, that is.
Aha.
That was the longest. But then here I am, alhamdulillah. Eh?
So when you're not on a project, you're not on screen, you're not on stage,
And I'm not doing Aisha Talks.
you're not doing Aisha Talks, nini ya kusustain?
Oh, mimi ni mwajiriwa.
You're employed somewhere.
Yes, I am employed somewhere.
How important is it? Watu wananiambia mimi personally, at some point employment impoteza usanii wangu. That is what they think, ama that is what they believe. But me, I believe for mimi kubaki msanii, I have to have something that sustains me.
Yeah, that's very true.
Yeah.
That is very true. Kwa sababu kazi zetu za usanii twazipenda na dhati ya roho zetu, ambapo tuweza kwenda tukafanya kazi hata bila kulipwa wakati mwingine, lakini hazina consistency. Bado hatujafikia pale ambapo right now nikupe calendar.
Yes.
Sahii ina shoot 3 months, alafu nikimaliza 3 months I have a tiny project hapo mwezi mmoja, after that napumzika wiki 2.
Uko booked.
Hatuwezi, hatujafikia hapo. So mimi huwa naamini, as you're saying, for me to stay sane, to stay mentally healthy for the next project, ni kuwe kuna kitu chenye nafanya.
Yeah.
Na kuajiriwa kwangu, basi mimi sijaajiriwa kitambo. Hapo nyuma iliniramba kisasa.
Ulikuwa una project na una kazi.
Sina project na sina kazi. Na ndio maana pia nikapata hiyo nguvu ya kuwa, wacha nitafute hii kazi inishikilie. Na sasa ushasikia ile story ya kuwa kwa relationship uko single. Utafute na mtu.
Ukipata mtu message
Kwanza nenda date leo, kaambiwa kuona. Bas.
ndo wanaanza.
Nilipopata kazi, lakini alhamdulillah. Last year was my busiest year.
Okay.
Alhamdulillah.
Last year 2025.
2025 was my biggest year, naweza sema. Nilifanya kazi za kutosha. Sasa sema nyingi.
Zingine zimetoka, zingine
Kuna zile ambazo kama kurudi stage, I had like 10 years plus nilikuwa sijapanda stage.
Yes. Hujarudi.
Na niliporudi nikafanya stage plays 3 za kufuatana. In 6 months. Maanake tulianza June, July mpaka Disemba, na Disemba yake.
Na Disemba yote.
Alhamdulillah. So nashukuru, yani in as much as inakuwa yaweza kuwa hectic at some point, but I love such kind of challenges.
Of challenges.
I love such kind of hiyo time ya kuwa najimanage hapa hapa hapa. That's what I feel. I'm a professional actor. I am a professional actor. So yeah, ile kazi nyingine yani sustain. Now, if I'm being honest, hailipi even a fraction of what I would be paid if I were fully in art.
Yeah. Okay.
Lakini pia nayo it's a fulfilling job. Naifanya, it's not for the pay peke yake, but pia ile kazi ambayo nafanya, it's close to my heart. So yeah.
So ishawahi kutokea kwamba uko employed na kumekuja
Projects.
projects, but unfortunately because of kazi yako na hizi projects ukabidi usacrifice?
Yeah. Mpaka kufikia sasa sija... Oh yeah, it has happened. Especially projects za mbali.
Ya mbali.
Ya mbali. Maanake sasa since I am employed, kunitoa miezi 3 nipeleke mbali for a set inakuwa ngumu.
Ngumu.
Yeah, that has happened. Lakini you just weigh. You just weigh. Na uwe objective. Hiyo project ambayo waitaka wewe wailililia, alafu baada ikiisha, manake haitakuwako milele. What happens? So while making these decisions, you were very objective na hiyo kuinfuse the discipline of all these are my employers and this one is coming in. Ama pengine is an old employer mwenye amekuja, but in real sense, if I am to take this project, then I will not give you 100% and I wouldn't want to do that. Wasanii tujifundishe tena kucommunicate objectively.
Yeah.
Maanake communication inaweza kuwa napiga kelele tu hapa na hakuna kitu chenye nasema, but tuwe very objective na deliberate na moves zetu, communication zetu, and even with our talent.
Yeah.
Nilikuwa nazungumza na msanii mwingine, she's a makeup artist.
Yeah.
Nilikutana naye kwa set nyingine hapo ya siku 2-3, but she made an impact. She feels tena very passionately kuwa wasanii we are special creatures. Hata Mwenyezi Mungu alipokuwa yuaumba viumbe wake, sisi alituumba tofauti.
Alituumba tofauti.
Why? We bring life in a very different way.
Weza pata mwanamke ambaye hajawahi zaa na pengine hata uwezo wa kuzaa hana, you act kama mama
Yeah. Mm. Yeah.
na akakuconvince wewe, yeah.
Kwamba yeye ni mama.
Akaenda leba, akapush mtoto na hakuna mtoto na akakuconvince.
Mm.
So she feels like art is very precious, na kama wasanii tunafaa kuwa very careful na ile baraka ambayo it's our talent Mungu ametupatia.
Mm.
Yeye yasema our biggest downfall comes when now as an artist you want to contaminate your body with alcohol, drugs, sijui nini, hizo vitu.
Yeah. Mm.
Yeye ndio yasema huwa zatumaliza kwa sababu Mungu hakutuumba tufanye hivyo vitu hivyo.
Mm.
Anyway, yeah.
That is very powerful kama yeye aiangalia hivyo, na kama sote tungeiangalia hivyo tungekuwa mbali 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 sana.
Yeah. Tungekuwa mahali pengine. Yeah.
Wengi ya wasanii, especially actors right now, wamekuwa content creators, which is good. Pengine mtu yaona siko on screen, siko employed and I have a talent, I can use it to communicate, to earn a living. We hujafanya content creation.
We. I appreciate social media sana tu. Si ndio hiyo ni consistency nimekosa, but ningekuwa nimeendelea na Aisha Talks.
Mm. Aisha to.
Yeah, ningekuwa nimesongea. Niko na challenges ambazo nilipata, ndio maana nikapunguza hiyo kasi ya kuproduce. But kuna seasons mbili pale nzuri tu.
Mm.
Just go watch and then.
Mm.
But na feel social media imekuwa contaminated na ina contaminate hata the quality of art.
Mm. Mm-hmm.
What do I mean by that? Sasa hivi, kwa sababu mimi ni msanii chipukizi na platform ziko.
Yeah. Ma TikTok, Facebook.
So why am I waiting for a producer? And that is a good thing.
Mm.
Yani hatuna hiyo burden ya kuwa mimi namngoja producer anitafute ndo wakaa muda mrefu kama hivyo, mtu huna kazi ni nini, wajituma.
Yeah. Mm.
Lakini social media, ile quality ya ile kazi ambayo unafanya, mi naona mara nyingi huwa inapungua. Kwa sababu gani? Kama kwa mfano if you are doing a TV series ama a film, why produce as a producer, katika kichwa chako ajiambia hii nataka kuisubmit Kalasha, MVCA, hizi awards.
Yeah. Yeah. Mm.
Na for you ku qualify kupeana ile kazi yako kwa such platforms, kuna standards, kuna qualities ambazo paka ifike, so unang'ang'ana.
Yeah. Tutakana. Mm.
Producer hata kwambia niletee kipindi alafu asikupe na restrictions, I want it this and this and that.
Guidelines.
Kuna wengine nafikiri pia watamani wakwambie nipe hiyo raw footage nita edit mwenyewe, kwa sababu kuna quality fulani ambayo yataka iwe.
Mm. Yataka.
So social media haina hiyo, na siongei hivi kwa ubaya, haina hiyo.
Yeah.
Alafu kuna sasa wale followers, manake wale wa social media sasa ndio mafans wa kikweli wale, manake mtu yani hataki kujua, na weza ukaona aswa wewe as a person, as an absorber of that content, probably who is not a fan, so bado kidogo una objectivity, waangalie ndio like, ah, seriously, huyu ni Malenga huyu ndio amefanya hii content.
Mm. Mm. Mm.
Wataka kumDM Malenga umwambie Malenga, lakini we wafikiria mara mbili.
Wafikirie.
Kwa sababu gani?
Mm.
Pale kwa comment huwezi mwambia kwanza, kwa sababu kuna jeshi litakushambulia, na kwa DM kwa sababu huku ashaona lile jeshi lake limemsupport, hata kusikiza objectively.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Sasa hauta make impact.
Mm.
Na ndio hivyo, mi sikatai kama waanza tu, yani anza uchukue the positive feedback, ujikuze. Kwani do you want to remain the same all through?
Yeah. You have to grow.
Sasa social media mimi kidogo na nimeona hata ukitengeza kitu chengine ambacho ni kando na hizi ambazo umekuwa ukifanya, people will come like, yeah, you're doing great, you're doing that. Mimi si mtu wa kuwa nataka hizo praises ni nini.
Mm.
Mimi naweza post kitu, acha leo niseme, naweza post kitu and I'm like, emu nione.
Yeah.
Naona mahali ambako kuna glitch kidogo. Emu nione who is going to be keen enough, mtu ambaye yasema kweli you ni support na yasema yapenda kazi yangu.
To see.
Nione kama atarekebisha hapo. We, done well.
Mi nakupenda wewe, wapendwa tu, wapendwa, wanipendea nini? So ni hiyo kuwa ile platform imetoa ule uwezo wa kucritique. By the way, you cannot criticize content ya social media. Who are you? Why are you criticizing? You are jealous. Mbona wewe hufanyi?
Watu 10 wampenda, wewe mbona upendi?
Yani, wewe mtu mmoja wewe. So na huwezi kuishi na praises all through. Hautakuwa, hautawahi kuwa. Yeah, that is my thought on social media platforms. But for mimi mwenyewe kutengeza content, I'm working on it. I'm working on it. As I've said, mwaka jana ilikuwa very busy.
Yeah.
Nilitaja sana kurudi kufanya kufanya, but ikawa kidogo ngumu. So inshallah, probably this year. Na nimeambiwa nitapushiwa. I'll push you. Okay, push me.
Kwa faida yao na wale ambao hawajaijua, Aisha Talks ni nini na kwa nini ulianza?
Oh, Aisha Talks ni platform ambayo nilikuwa nimeianzisha kuzungumzia maswala ya jamii, hususan for the first two season ambayo yalikuwa yana affect wanawake. Na ndio nikwambie, yani ni kitu ambacho bado mpaka sasa na hold dear, ni kwa sababu zile topics ambazo tulizungumza about the independent woman, and this is, yani sijarudi kwa hiyo platform nikaiangalia, but they're still in my head, eh?
Yeah.
The independent woman, niliangalia the professional woman, ka professions ambazo si za wanawake, kazungumza na kina Munira, kazungumza na Stephanie Maseki, kazungumza na Regina Lewa ambaye alipitia some sort of domestic violence, and she, kuna watu vitu hata alikuwa hawajui.
Yes.
Nilizungumza na ile jina lake huwa lanitoka, she's very vocal on mental health issues. Alikuwa hapa Mombasa. She almost committed suicide at some point, and we had that raw conversation about such issues.
Okay.
Na ni vitu ambazo mimi nilikuwa naita safe space ya kuwa, do you know there's a way that pengine kama wafanya interview, kuna sense, yani kuna some sensors ambazo hazikuwa na mtu, lakini society, you are worried if I talk about this, society itanionaje.
Yeah.
Mi nilikuwa natoa hiyo sensor ya kuwa I will ask you, yes, I will ask you.
Itakuonaje? Unfiltered.
Sasa we mwenyewe kama utafeel you are up for it, utarespond vile ambavyo waona, you'll make the greatest impact. Yeah, so that is Aisha Talks. Na nilikuwa naita guest mmoja mmoja, tukizungumza kama hivi tu venye we are talking right now. Yeah.
Aisha Talks irudi, nafikiri ni platform nzuri hususan kama ulivyoelezea.
You're one of the people wenye umeiulizia sana.
I can imagine mtu ambaye amego through mental health mpaka kwa kipindi ataka kujitoa uhai.
Yeah.
So kupata experience one on one kutoka kwa mtu kama huyo ni muhimu zaidi kuliko, unajua siku hizi watu wako wana self diagnosis.
Yeah.
Ukikaa siku mbili tatu hujisikii kufanya kazi, mimi nina depression.
Niko depressed, eh.
Nani ankwambia? As in, where are you speaking from?
I was so depressed.
Not that hatusemi kuna mental health issues, but ni we have to get it from a point of knowledge rather than a point of sympathy na kusema kwa sababu mtu anasema,
Hakuna, tuseme hakuna, yeah. Ama pia wataka upate followers, uambiwe pole.
ama pia watakapopata followers. Na swala la mental health mara nyingi hususan huku kwetu wala husishwa sana na superstitions. Ushai kupelekwa kwa mganga Aisha, kaambiwa 2 years umaliza pete, hujaitwa project yoyote?
Not that 2 years nimemaliza pete, but there was a time I went through a serious mental issue nani. Na I'm sorry, I know my family wanted to help, but kwa sababu huwa inachukua muda mpaka upate the proper diagnosis.
Yeah.
Before now we got the diagnosis, nilitembea sasa kidogo niende Pemba.
Ungefika Sumbawanga.
Hiyo nayo sijawahi sema anywhere. Kidogo nifike Pemba.
Exclusive.
Yeah, so ni kama mi the school yenye nimesoma wa girls, sijui wasichana waanguka.
Yeah.
Mimi if you ask me seriously, wale wasichana wapate a professional awaongeleshe vizuri, we will see where the problem is. Hakuna mashetani wala nini.
Kule maruhani Aisha bana. Watu wana wanyama.
Maruhani kama ruhani, mnyama huyo yuko kwenye mwili wako, mbona wakutesa hivi? Mwanini huyo? Na atolewe basi kama yatoka, that is. Sijui kama wanielewa, lakini if you get a professional ukae naye chini, manake mimi pia nilikuwa na maruhani ati.
Yeah. Wewe sasa.
Maruhani mpaka siwezi, sina lolote mpaka hapa nilipofika. But nilipata dawa, Watu wapitia mambo umwe. Watu wana shida zao huko. Ndio maana yafika mahali mtu yasema, "Ah, potelea mbali, wacha tumpige kelele." At least pia yopata a sense of kurelieve. Kwa nini huwa nchoka baada ya hapo? Si amefanya so many physical whatever, mwili umechoka, akili imechoka, yuazima.
Yeah, it's physical.
Kule kuzima, kulala ni kuescape. I think that is what I used to, I don't know. This is a talk for another day. Yeah.
Wow. Lakini I'm glad kwamba umesema ushawahi kupitia na inatoka kwa communities zetu mara nyingi, na mara nyingine hata wewe wajua kinachokusumbua ni nini, but wawaeleza wao wana insist.
Yes. Yeah. Ili ifit ama ili ifit pia mara nyingine kwa sababu waona umesumbua, mbona jibu halipatikani, jibu halipatikani, so you change the narrative to fit whatever they can already believe.
Oh. Wacha yaishe basi, wacha
Nakwambia hii talk tuje tuizungumza wakati mwingine. Wacha yaishe, wacha iwe ni hivyo, ama pia sawa, wacha iwe ni hivyo, ndo hii dawa ije pengine itasaidia. Now that is from your point of pale umefika, yani umeumia, umechoka sasa.
Itasaidia mwali.
So yeah, some of these things happen like that. Mi high school nimesoma miaka 5, nilikuwa boarding, nikatolewa, nikapelekwa day.
Kwa sababu ya hiyo.
Yeah.
It is that serious.
And that is the age where now you're a teenager becoming an adult. So many things are not making sense, so many things are confusing. Nifanyeje? Ah, mi naanguka tu. I'm sorry.
No, it's good kuisema kwa faida ya, najua kuna mtu sahii yapitia na yataka kufanya vitu kama hivyo, lakini the earlier you find professional help the better kuliko kupitia hizi njia zote.
Yeah. The better for you. Ah, mimi kiliniramba. Na ikawa inakuja on and off, on and off for like 10 years. Mpaka nikaja nikajiongelesha mimi mwenyewe pia na Mungu wangu. I'm like, mpaka lini? Na shida haziishi, because you get triggered with the challenges that now keep on coming. You might say, "I'm fine," and then you get triggered. Something happens and you're like, we, hii siwezi, naanguka. You get triggered by something else. You get inakuwa hectic. You're becoming an adult. People want to rely on you kazini. Hauko reliable. Mara ushapewa leave. Mi nilikuja nikapewa leave, ambaye unaenda zako nyumbani ukakae ujitibu ama utibiwe.
Ujiangalie.
Yeah, huyu huku kule. Kajiongelesha na Mungu wangu and I was like, if this is really a problem, then hakuna ambacho cha mshinda Mwenyezi Mungu, sio? So nakuletea ushasikia ule msemo wa kuwa you do a prayer, it's not si msemo, this advice that you do a prayer and you tell God, mi siwezi hili, siliwezi, siwezi, yani na nimejaribu, mi I had dealt with it for like 10 years, siwezi, Mungu wangu nakuachia wewe, na alhamdulillah.
Yeah. That is very, very powerful. I think pia watu associate mtu kuwa close na Mungu, especially kama wewe ni msanii, ukiwa close na Mungu watu huwa wanakuchukulia tofauti. Sijui kwa nini, lakini na ndo hiyo pia jamii inaangalia sanaa kama uhuni.
Yeah.
Yaani kitu cha kwanza ukimwambia mzazi wako mimi ni actress.
Kwanza wewe umeoa juzi, wewe bibi yako uliambiwaje huko ulipokwenda? Ati, "Oh, uliona nani? Msanii? Ah, utamweza." Yeah.
Umesema ni kama ulikuwa.
Najua.
I think ni kitu kibaya kwamba na wao huwa washaelewa sisi tutafanya nini, but sasa the bigger community waulizwa mtu wako yafanya nini ama mtu fulani yafanya nini, ili kuwaeleza kama yeye alivyoelewa na wao waelewe kwamba it's a normal job.
Yeah.
Na ishanitokea mimi, tulienda shule moja hapa sitaitaja for mentorship. So tukafika almost 5 people, watu wakawa wanajiintroduce. Mtu yasema, ah, mimi ni mtu fulani, mimi ni project manager, mimi ni mtu fulani, mimi ni mtu fulani. Mimi nilikuwa wa mwisho. Nikamwambia yule principal alikuwa madam, nikamwambia mimi ni msanii. Akaniangalia, akaniambia sasa wewe ukija kwangu afikiri naweza kupa mtoto wangu kweli? Mimi nikanyamaza, sikusema chochote. Tukaenda kwenye mentorship yetu. Tulivyokuwa yaendelea yaendelea yaendelea, was the closing act na nikafunga na poetry. It was the best act of the day. Yani hicho ndo wale wanafunzi walirelate nacho.
Na watakumbuka mpaka kesho.
Nilimwangalia design ya drops mic.
You got your revenge. That's the best one.
Alafu nikaondoka.
Yeah.
Ushaingia in rooms, in spaces, ukafeel inferior because of your profession?
No. And this, I think, is not, I will not relate it to acting at all, but as a personality. Na mimi kama kuna kitu ambacho kimenisaidia, even when I was going through whatever I was going through, acting helped.
You're going through, yeah.
Because now the frustrations zenye nilikuwa nizitolee wapi, ni deal nazo vipi, the stage, the scripts that zenye nilifanya, the roles that I played helped me to do that. Watu wanasema, "Ah, wewe ukiambiwa lia tu walia, hao wasanii warongo hao, ukiambiwa walie tu yalia alafu yanyamaza."
Walia.
It's not kulia tu. Malenga, wewe siwezi kuambia saizi ulie ati ukalia out of nowhere.
Nilie, siwezi. Yeah.
Kuna mahali utaitoa ile hisia. So me, I used to channel that pain, that anger, that fear, na nashukuru, I think imeshape art yangu sana.
There.
I think it has, and I appreciate art that much kwa sababu ya hiyo.
It is kind of therapeutic.
It is very therapeutic. Alafu pia huwa kuna some zile behind the scenes, zile times zenye mtakaa na wasanii wenzako mzungu. Mi naona wasanii karibu sote huwa tunapitia almost the same thing. Na ndio maana wakati wa ile when tulipofanya DD in memory of Winnie Bwire, God rest her soul, kulikuwa na time kidogo kukawa na maongezi kuhusu wazazi wa wasanii ama relatives ama guardians wa wasanii waongee vile wanaishi na wasanii.
Yes, Dangerous Divas. Yes. Amen. Na wasanii.
Si rahisi kumbe for them. Sisi tuona tuko sawa, lakini we are different creatures. We process differently. We think, our thought process is very different.
Is very different.
Maanake sisi, if you are to put a scene hapa saizi, nikwambie form 6 fanya scene, wewe ni mwalimu, huyu ni mwanafunzi, hautainuka zile dakika 7 zile za kusharpen ile axe mpaka ile story i make sense. So everything needs to be processed in our minds, na hivyo ndo tuna function. Sasa wewe waona ni hivyo, lakini waishi na watu wapatabu sana. Mamake Winnie alizungumza pale, asema it took a while kumuunderstand as an artist, na ndo hivyo ni baada ya hapo sister anambia, "Oh, kumbe wenye mko hivyo, eh." Oh, pia yeye she came into a realization of something, eh.
Ndo akaelewa.
Kwa hivyo mimi nashukuru na napenda sana sanaa because of it, yeah.
Tuko katika period right now, 2026 ni electioneering period. Na moja kati ya watu ambao ni casualties wa politics ni wasanii.
Wasanii.
Directly or indirectly. Do you involve yourself in politics?
I don't. I don't. Na hata while we were out there nilikuwa na kuongelesha kuhusu kufanya a mentorship program ya wasanii.
Yes. Yes.
That was an idea probably from a politician.
Oh.
Lakini mimi from the word go, umeni approach, I'm not doing this for politics. Na if I am to come on board, wewe fanya vile utakavyokuwa unafanya kufacilitate, but do not involve me in your art. Sasa mimi unitumie kama Aisha Mwajumlah is here.
Yeah.
Mimi nafanya kwa sababu there is need. I feel there is need. The gap is there and I appreciate that kuna hiyo gap and I want to try and fill that gap.
Yeah.
But I do not associate myself with politics kabisa. Na kitu chingine, I understand for artists kusema kuwa wanakuwa culprits, hata victims wa politics, ni kwa sababu kazi yaweza kuwa haiko na hii ni pesa imekuja imeambiwa nifanye something that is going to, inakuwa rahisi.
Victims, yes.
Na sisemi tusifanye, but be very objective.
Yeah.
Wataka nini mwisho wa siku? Manake wachana na kuwa ati mimi na sababu zangu tu sitaki kuwa associated na politics, but if you are aligning yourself to one particular nani political coalition or something, opportunities hizi nyingine alafu na as an artist with the richness of whatever we do, sidhani kama we deserve kujifunga na upande mmoja, because even these other people need to feel your art and experience it.
Coalition, party. Yeah. Yeah.
So kama pia wataka kujifunga na kwa sababu kuna benefits utapata, ni sawa, but kuwa very objective. Be very objective with what you're doing with your skill or with your talent. Yeah.
Muhimu, nafikiri wengi watapotea hapo. Ni pesa nyingi, yaja kwa wakati mfupi, ni ya haraka, alafu after I'm very sure 2028 January kutakuwa na wengi sana wanalia wasanii wenzetu.
Za haraka. Na huyu mwingine anasema, wewe si nilikuwa na ulikuwa upande wa Rajab Snow.
Wewe nilikuona kule.
Sija, nilikuona kule.
Kwa hivyo mimi ninaingia huku.
Kwa hivyo wakosa opportunities ambazo sasa hizo pengine zinaweza kuwa long term.
Tukiangalia hivyo kama wasanii itakuwa muhimu sana. Niko sure inbox yako imefurika.
We.
Kina dada, kina kaka.
Funny enough, wanawake mimi ndo wananiongelesha sana kwa inbox zangu. Lakini wacha tu niwe mwazi, mimi huwa si respond DMs. Na uona vile nikikwambia I am an introvert. Nikibeba shida zako nazibeba kama zangu. Sasa hata kama sikujui, sijui wewe uko wapi. Na mara nyingi nilijaribu at some point, utapata mtu kama amekuapproach na kuongelesha, ama nataka mentorship ya acting. Let me say that because that is the simplest one.
Acting.
Nataka mentorship ya acting. Yeye yuataka awe on your shadow, a benefit from what you have already built as a person. Yuko, there's a lady mwenye we tried, siwezi sema ili fail, but kidogo tuli drift two apart.
Ulimchukua as a mentee.
Yeah, that one worked with the akitaka internships, akitaka opportunity ya kwanza yeye hata hakuwa msanii ati out, yeye alikuwa yuuza magari haswa. So pengine ni networks za huku, that was mentoring her on a personal level, not even just in acting.
Yeah.
Mtu akikuona tu, mi nataka kuact kwenye kile kipindi chako. Wajua mwenyewe niliitwa pale. Mimi nataka, so niliona na nikijifikiria mimi kama Aisha, nikijidadisi, nikiona comment kama ile, nikiangalia page yake, ana mambo yake pengine hayamwendei, ni msanii kweli, watu wanitumie paka videos, but I feel no, kama kweli you need me to be a part of your journey, ukinifollow mimi auditions nikipata na post. Kama kuna opportunity ya extras nikipata na post.
No post.
That is the best I can do for now. Probably when I'm a producer and I'm doing a project that can hire people, pia nitarudi social media pengine niseme, ah, now this is mine, can you come tuone who we can work together. But mimi DMs siziangalii kabisa. Kwanza ile notification huwa naifanya wa swipe. So, hii ni ya Messenger, hii ni ya Instagram. I don't, for my own peace of mind.
Sababu zinaku affect personally.
They do, they do. Maanake hizo nimesema hizi za mentoring ya usanii na nini, watu wanakuja paka na person, yule ni mimi yule. We, watu huwa wanaona mimi ni mimi, mimi sio ni mimi. Mimi ni Aisha. Mimi sio bibi ya kiongozi. Siwezi kutatulia matatizo yako, especially if you are in a different county. How do I help now?
Yeah.
Umeona? Yeah, kuna na hizo nazo.
Kuna director aliniambia character ikifanywa vizuri completely 30% ya baki na wewe. Kuna 30% yani mimi umbaki nayo.
I think so.
Yaani ukikaa tamani kule island tu.
Kule island. Mi wajua nilikuwa nakaa baharini kabisa. Yeah, so huwa nakaa and I'm like, yeah, I miss those days. Na pia kuna some authority yenye I think iliongezeka after doing Ni Mimi.
Ambayo ilikuwa huna.
Ambayo ilikuwa haijafika hapo. Iliongezeka kidogo.
Na you've done a number of roles. Sasa na imagine 30, 30, 30 za different, different.
30, 30, exact. Haya basi, sasa ndio hapo ndio ujue hichi kichwa kina mambo chungu nzima. That one should tell you a lot. Manake we sio rahisi. Na pia kutoka kwa one role kuingia kwa nyingine, that is also another challenge.
Bila transition period.
Hiyo inakuwa ngumu kidogo. Hiyo inakuwa usipokuwa makini uta play the same role huku na huku.
Especially kama zimefanana ama zimeoana.
Kidogo, especially ama sasa waweza kuwa hazijafanana lakini ukashindwa kutofautisha kwa sababu huyu umemzoea zaidi kuliko huyu ambaye ni mgeni yaja sasa.
Kama the current program yenye nimefanya, I'm not saying nimeiba from ni mimi, but it took me a while to find that character.
Yes. Yeah.
Watching it mpaka pale ilipofika, saa hii tuko episode sijui 27, sijui 30, ndio naona, ah, this is the Fahima that anastahili.
Yeah.
Na hiyo nitasema ni kwa sababu gani? Sikuchukua time ya kutosha. Mimi mwenyewe, script nilitumiwa, tutashoot, and sasa katika akili yangu kwamba si tutashoot, mimi najua weza tumiwa script alafu kamba tutashoot tukamaliza miezi 3.
Tutashoot. Yeah. Kama yeah.
Nikaiweka. Naja nashtukia pap watu wako set. Ikawa ngumu kidogo for me to actually sasa nimetransit nikiwa already nishafanya project, but I'll do better next time.
Transition.
That is my own critic.
Which is very important. I think most of the time we don't critique ourselves. Mtu kazi yake iko hewani, angali ama hata akiangalia, yoiangalia with a lot of pride, with a lot of kujisifu na kuji tap in the shoulder bila kuangalia how can I be better. I think ni muhimu sana na si kwa wasanii peke yake but in every profession. Hata mimi now that I've learned, pengine nakaa hapa naongea kama yule mimi wa radio, na hii ni a one on one conversation. How can I be better?
Yeah.
Itatusaidia sana hata wale wa social media ambao tulikuwa tukiwazungumzia.
Exactly. Iangalie ile kazi yako na usiangalie tu mi hapa nimeua. Umeua nini bro? Muua nani? Kila mtu bado yapumua na pumzi zake. Eh? Angalia, na pia kama waona hujapata kitu, tafuta mtu specific. Who are you looking up to? Muulize. Kama mimi hii role tulizungumza sana na producer wangu kwa simu.
Yeah.
Baada sasa tushaanza kuona kipindi, naambia pole, sijakufanyia justice kazi yako.
Naona bado.
Ananiambia kweli. Sasa pia yeye akapata ile nguvu ya kuwa yuaniongezea katika zile comments. Nisingemfuata labda pia angesema ni Aisha yule, labda nikimwambia no, me tell me.
Yeah.
Tell me. Kwa sababu I just want to be better than yesterday. That is my goal today.
Na utasema pengine yasema yeye yasema kwa sababu amefika, amefika na amefika kweli. 2022 2023 Kalasha Awards nominee. So wenyewe wakwambia kiboko kukwambia mamba ni mgonjwa, muamini, maana wote wanatoka kwenye maji. Haongei from a point of pride but it's from a point of knowledge. Ashafanya na ashaona. Mimi ningeomba Aisha uzungumze nao, especially watoto wa kike ambao ndo kwanza wanaingia kwenye industry, lakini pili wale ambao tuko kwenye industry. Kuna vile ambavyo wewe kama ulivyosema industry inafaa iende ama industry inafaa ikue. Wale wanaoingia na wale walioko na wale ambao wametangulia wako pale juu, tufanye nini hii industry yetu iache kuwa industry ya lawama na scandal na kusengenyana na kudhulumiana, isimame kama industry?
Okay. That's a heavy question na ina vipengele vya kutosha. But mimi kikubwa ambacho naweza sema, let us stay humble. Let us stay humble. It is an industry that can pump your head vibaya sana. The fact that mtu hakujui, now these are veterans ambao wako kwa industry, ambao washafanya, tushawaona.
Yeah.
Congratulations to you, you're doing a great job, but let it not get to your head.
To your head.
Kwa sababu complaints ambazo utazipata ni kwamba ukifanya kazi na yule superstar yule, yuaja kuchelewa, wengine wakija ni walevi, wengine wakija ndo hizo mimi sijui sijakula nini, sijafanya nini. It's getting into our heads as veterans.
To our heads.
Na sisi ndo ambao twafaa tutengeze ground ya yule ambaye anayekuja.
Anakuja.
Na mimi watu ambao nikitaja veterans for me, wale ambao niliwakuta kina Yusuf Dalu, Salim Zamil, those people were super strict.
Yes.
Ni kama kwanza wao nawalaumu sana kwa sababu ni kama ushaona amadha mtoto wake yasema, we mi namshangaa huyu mamangu na wajukuu zangu na wajukuu zake.
Na wajukuu zake.
I mean, sasa watoto pengine mimi watoto wangu anavyowalea yowatendekeza sana, mbona sisi lakini I feel Walituachia sisi hiyo responsibility, sio?
Yes, watoto wake. Anavyowalea.
They cannot be the villains from hiyo miaka yote mpaka sahii.
Eh.
So na sisi nasi pia, let us take that responsibility ya kusharpen wasanii ambao wanakuja. Na sawa, kuna hiyo generational gap, kuna gap na matechnology na platforms ndo hizo zimeongezeka.
Gap, yeah. Nyingi, yeah.
Twafaa to adjust, yes, but they are the core, mi nitaita the core mandate of art is to reflect. If someone watches your project, I reflect. Ndio maana utaona waangalia kipindi cha wazungu, haurelate nayo culturally kabisa, lakini there is an element yenye ukiona you are reflecting, wewe mwenyewe wajifikiria.
Yeah. Waelewa.
Let us make art that makes people think internally.
Yeah.
Siku hizi watu hawataki kuambiwa yale yale, watu hawataki kuambiwa kabisa. Waniambia kama nani? Wewe waniambia kwa sababu gani? Wewe waniambia ya kuhusu nini? Ndo tupate generation ya watu ambao wako very careless. Inatuhusu, so umetuwekea tuone, yatuhusu.
Yeah.
The minute you've put it on my eyes, I will have an opinion and I have nowhere else to take it.
Yes.
I will direct it to you.
I'll put it to you.
Sawa? Kwa hivyo mimi hutaniambia ati, oh, mimi siku kwa mimi si wenye wanasema siku hizi mimi si role model wako. Role model wangu ni nani basi kama ni hivyo? Na there are kids who consume these things bila filter kabisa.
Yeah.
So content yako unaiweka pale. If this is the profession that you're choosing, it comes with responsibility. Usitake kufanya kitu alafu kusiwe na consequences. So if you're putting content out there, then make sure it is a responsible content yenye we mwenyewe ukisimamishwa nayo hapa, wachana na behind the camera, tukikuweka hapa Malenga na content yako hapa, you can defend it.
Content. Content yako.
Manake watu wafanya tu behind the cameras, alafu ukija ukimwambia, ah, wewe ndio ufanya content hii, anza, oh, wajua, wajua, wajua.
Mbona umefanya hivyo?
No. So be responsible enough to put content that is not going to break the society. Tukiambia sisi vioo vya jamii, walai, it is very true.
Vioo vya jamii, yeah.
Watu wanaangalia. Kuna watu, mimi mwenyewe naweza sema maisha yangu yamekuwa shaped na the movies ama films zenye nimeangalia. Hata kizungu changu ambacho nazungumza mimi nitakwambia kintengezo zaidi na movies ambazo nimeangalia.
Eh.
Umeona? Na kama ilikuwa it is that irresponsible, ningebeba nini kutoka pale?
Yeah.
Sahii nimeangalia nini hii, sifanyii marketing, but there's a series ya kitambo hii ya Superman ya Smallville imewekwa Netflix sahii.
Smallville. Yes.
I was looking at it and I'm like, ebu angalia, even the way somebody touches somebody. Yes, they are, because acting is make believe. I believe that you are lovers. Full stop. Let the story continue. Siku hizi it's not about the story anymore. It's about hii chemistry hii haiendi. Lazima sasa, haya, lazimishwa, lazimishwa mpaka watu wavuane nguo. Haya, alafu. Anyway, that is for the veterans. The upcoming artists, tena the ladies. Hakuna mtu atakupangia value yako ni gani isipokuwa wewe mwenyewe. Value yako ijua mwenyewe. Na watu watasema, oh, hajui. Sasa hivyo kutojua sasa ndio wajishukisha hadhi vizuri sana.
Yeah.
Make it your point. Make it your business to be informed.
No.
Be very informed. Be very aware. Be very cautious with your art. Unayo tayari, hatuwezi kupokonya, lakini yaweza potea.
Yeah.
Be very careful. Be aware. Jua, jua kabisa, jua. Ati usiniambie waingia kwa content creating na hujui kunegotiate contract yako. Kwa nini? Itakulipa vipi hii sanaa yako? Itakulipa vipi kama huwezi kusimama wewe ukajiongelelea? Na si kazi rahisi. Mimi mpaka leo naweza toka kwa negotiations and I'm like, shenzi sana, unanipa pesa kidogo lakini haidhuru. But sitakwenda kujihukumu. Yani si kidogo ile ya kuwa ati nitaenda nitajihukumu ama pengine terms za kufanya kazi.
Za kufanya kazi.
Mi kwanza naona huku tunakokwenda, ukiniita kunipa contract na mimi nakupa yangu.
Aha.
Kwa sababu kwa nini niwe na copies mbili za contract, ati nimesaini yako na yangu, alafu mimi, yeah, professionally.
Zako. Mi pia nina terms zangu.
So tuwe very aware. Hii industry iko very complicated. It is not a straightforward industry. So wewe ukiwa wajitambua inakuwa rahisi kumanuva.
Mm.
Usipojielewa itakucomplicate pia wewe na itakucomplicate vibaya sana.
Mm.
Ndio pale utasema, ah, nilijaribu mimi, wacha wajaribu vipi na talent yenye uko nayo? Talent huisha.
Aish.
Kama uko nayo basi unayo, haiwezi isha, you will keep on trying.
Ipo. Yeah. Mm. Mm.
So for those upcoming artists, be very aware and please be very disciplined.
Mhm. Mm. Mm.
Discipline.
Mm.
Jua mimi role kama hii siwezi fanya from the word go, kabla ifike.
Yeah.
Ndio ikija uione, ujue vile ambavyo utafanya.
Mm. Utafanya.
Kwa hivyo be very aware and wallahi discipline itakupeleka.
Discipline.
Na hii discipline niliambiwa mimi na director wangu Janet Chumbe. Discipline, discipline, discipline.
Mm.
Na yeye na discipline, she's doing great things out there.
Yes.
Yeah.
Huyu amekuwa Aisha Mwajumlah. I think itakuwa vizuri hii episode tukiita Discipline Master. Ameanza na discipline, amefunga na discipline, na ametuambia, amesisitiza enough. With recognition comes great responsibility.
Yeah.
The moment tumekuwa recognized, it does not end there, and it is not life as usual. You have to own that recognition. You have to be responsible. Tafadhali subscribe Chanja Mombasa. Hapa ni Baraza Media Lab, tuko Shazmir Enterprises, 4th floor, Moi Avenue, ama ukipenda Fontanella. Pitia kama wewe ni msanii, kuna mengi mengi mazuri sana ya wasanii, ya people in the media. Tufanye kazi pamoja. Maskini wa pesa, tajiri wa maneno, Malenga001.